Yes, Israel Patrick Mwenda ni mmoja wa wachezaji waandamizi kwa muda mrefu sana ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini isivyo bahati hata timu ya taifa ya Tanzania, tunazungumzia Taifa Stars. Malisho yake ya soka alianzia Alliance kabla ya kutokwenda mbali na vilabu vingine ambavyo amekwisha kuvitumikia, lakini kwenda Mbao, Simba, Young Africa, Singida. Bio for the first time anatoka Simba alienda Singida, amekaa Singida, Young Africa wakamrudisha kwa maana akanasa saini yake, lakini Bio ikawa inamtambulisha kwamba ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na Young Africa. This time around profile picture yake, lakini pia bio na caption ambayo imeandikwa imebadilisha kila kitu. Amerudisha kuwa kwa maana profile picture inaonyesha ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, na akawa amezungumza bayana kabisa kwamba ni mchezaji wa Singida. Sasa hii inatupa wakati mgumu. Kwa sababu gani inatupa wakati mgumu? Sajili nyingi sana za Tanzania sasa hivi zimekuwa hazifanyii quality au qualification kwenye yale makubaliano ya contract. Kwa sababu gani imekuwa hivyo? Kwa sababu mtu anachukuliwa ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi 6, ina maana hatuna ile professional background ya mchezaji kumfuatilia vilivyo. Patrick Mwenda alivyokuwa Simba hajacheza sana, alikuwa anacheza Shomari Kapombe Baba Esther. Alivyoenda Singida amecheza, ameonyesha kiwango kizuri sana. Alipomaliza pale akaja Young Africa. Amekuja Young Africa ametuofa wachambuzi, wanasoka na wapenzi wengi sana tunaojihusisha na masuala mazima ya kandanda, kwa sababu hatukutarajia kitu kama kile Kibwana Shomari kukaa benchi wakati huo ni mzima, lakini pia majeraha ya Attohoula Yao Kouassi ndo yakampa gepu sasa zima Patrick Israel Mwenda kuingia kwenye kikosi. Tumi naamini kwamba hili jambo ni jambo ambalo bado halijawa confirmed, ni jambo ambalo bado lipo kwenye tetesi, na bayana tu litakavyokuwa sawa bin sawia, ina maana limekuwa confirmed, either anarejea Singida au anaendelea kuwa mchezaji wa Young Africa. Basi taarifa hizo naamini uvumi utakuwa ni sio uvumi tena, itakuwa ni taarifa kamili ambayo inaainisha Patrick Israel Mwenda ni mchezaji wa klabu gani Tanzania bara.
Mudathir Yahya basi akaamua kuondoka kwenye timu ya Yanga, ni kipi kitatokea kwa upande wake na kwa upande wa Yanga?
Yes, Mudathir Yahya basi mchezaji wa Mzanzibari huyu, malisho yake ya soka akiwa Zanzibar ametumikia vilabu vingi Mlandege, JKU, lakini this time around tunavyozungumza ashai kupita pia Malindi. Akaja Tanzania bara akatambulishwa na Azam, amekaa Azam takriban kwa miaka mingi sana, lakini Young Africa kanasa saini yake. Ni mmoja wa wachezaji ambao wapo vizuri sahihi sana kwenye sehemu ya kukaba. Si mzuri sana kwenye kuichezesha timu, lakini ni mzuri zaidi wa kukaba mipira mingi zaidi kwenye sehemu ya box to box midfield, lakini pia anakuwa ni mzuri zaidi endapo mna drop, kwa maana mmoja anapanda juu, mmoja anashuka chini, na maana amekuwa akisaidia timu vizuri. Lakini Mudathir Yahya Abbas milioni 100 anasema kwamba haziwezi kufikia kusaini kandarasi mpya ndani ya viunga vya Jangwani. Tumi naamini kuna kitu ambacho kinaenda kutokea Tanzania bara, na hii itakuwa ni surprise kwa watu wengi sana. Mudathir Yahya Abbas anaenda kupishana na Faisal Abdallah Feitoto. Yaani ni kitu ambacho nakiona kabisa kipo kwenye lada na ndio kitu ambacho kinaenda kutokea. Wakati Mudathir Yahya Abbas anakuja Young Africa, Faisal Abdallah Feitoto msimu ujao alienda Azam FC. Lakini hiki nakiona kinaenda kurudia tena kwa mantiki ya kwamba Mudathir Yahya Abbas anarudi Azam, wakati huo pia Faisal Abdallah Feitoto endapo kila kitu kitakuwa bayana within both side, kwa maana Young Africa pamoja na Azam, na yeye kama third party kwa maana Faisal Abdallah Feitoto na wakala wake pamoja na management. I see you kwamba Faisal anaweza kajoin na Young Africa isivyo bahati. Lakini pia kwa Mudathir milioni 100 ni hela nyingi, lakini kwa aina na quality na standard alionayo muda kwa wakati huu currently, huwezi ukanionyesha kiungo wa katikati ambaye anafanya kazi kubwa zaidi kama ilivyo kwa Mudathir Yahya basi. Sivyo bahati kwamba Yusuf Ali Kagoma pia anafanya kazi hiyo hiyo, lakini yeye sasa hivi amebakia tu kwenye sehemu ya kubuild up team na kutengeneza transition, si vingine kama ambao anavifanya Mudathir Yahya basi. Kwa hiyo naona endapo Young Africa ikatokea hawajatia tamati, basi Azam anaenda kumchukua mchezaji wao ambaye wamemlea pia. Elie Mpanzu Kibisawala, Mkongomani huyu mchezaji ambaye wakati anaingia Simba aliingia usajili wake ukiwa bado haujakamilika, akaanza kwanza kwa kusubiri lakini baadaye sasa wakati dirisha limeshafunguliwa akaingia kwenye mfumo.
Yaani utakuja kuamini kwamba kuna wachezaji ambao wana quality kubwa sana wanaotokea upande huu hapa wa Kongo. Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikiofa vipaji vingi sana na wamekuwa wakifanya vizuri zaidi upande huu wa CECAFA. Lakini Elie Mpanzu Kibisawala wakati anakuja Simba Sports Club alionekana kupata mkataba wa muda mfupi sana, matumaini yakiwa ni kwamba wamuone kwanza, lakini ameofa kile ambacho mwalimu Fadlu Davids amekiona kwamba ni kiwango superb, sensational, amazing, kiwango bora sana kwenye majukumu yake. Lakini to me naamini kwamba isipofikiwa milioni 410 naona Simba wanaenda kumwacha Elie Mpanzu. Kwa sababu gani? Yeye anataka hizo hela, lakini je, Simba wasipokuwa na utayari sasa, ina maana kuna vilabu pia tukumbuke bado vinamlia chapuo Elie Mpanzu. Yeah, connectivity ya Ibenge kwa Elie Mpanzu inaweza ikawa ni njia sahihi sana hata kwa Elie Mpanzu. Kwa sababu gani? Azam hawaangalii sana kwenye swala la fan base, hawaangalii sana kwenye swala la fedha, hawaangalii sana kwenye swala jingine, lakini wanachokiangalia ni aina gani ya mchezaji ambao wanamchukua. To me, baada ya kuondoka Jibril Sillah, naamini ingizo ambalo litakuwa sahihi sasa kwa Azam itakuwa ni nani? Elie Mpanzu, endapo tetesi hizi na uvumi huu ukawa sahihi. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Kwa sababu Elie Mpanzu ametrainiwa na Florent Ibenge, amecheza hadi timu ya taifa, yeye akiwa kama head coach na yeye akiwa ndio mchezaji wa ndani. Kwa hiyo naamini kama tetesi hizi zitakuwa na uvumi wa uhalali kwamba Florent Ibenge ndo anayeweka approach kubwa zaidi na shinikizo kubwa zaidi la kumtaka Elie Mpanzu Kibisawala, basi inaweza ikatimia, kwa sababu naamini Azam kwenye swala la fedha hawajai kufeli eneo lingine lolote lile, labda scouting zao zije ziwafelishe, otherwise mchezaji pia awe hajalizia kuja tu, lakini kupitia ushawishi wa Ibenge, I know kama tetesi zitakuwa sawa, basi Elie Mpanzu Simba anaenda kumkosa next season. Yeah, Conte Bala mimi naamini yani yeye binafsi management yake, wakala wake, lakini pia fighting spirit yake, naamini Simba inaweza ikawa ni sehemu sahihi kucheza kwake yeye kwa sasa hivi. Kwa sababu gani? Young Africa bado wana Khalid Aucho, Young Africa bado wana Duke Abuya. Young Africa kama kuna midfield mwingine akija, basi yani kwa sababu Mudathi hajawa confirmed, endapo Mudathi akaondoka basi sawa, replacement yake itakuwa ni nani? Kama itakuwa ni huyo sawa. Lakini Young Africa mpaka wakaingia pia kwenye kinyang'anyiro na Simba Sports Club kumhitaji Konde, ina maana wanaamini kwamba kuna kitu ambacho Konde anaenda kutuofa. Lakini kwa Simba kama wakimpata ataenda kuingia moja kwa moja kwenye mfumo. Yusuf Ali Kagoma kuondoka kwa Fabrice Luamba Ngoma, ina maana it seems that kwamba pia anaenda kuingia kama endapo atapata nafasi akasajiliwa na Simba Sports Club, basi anaenda kufanyaje? Anaenda kuingia kwenye kikosi cha mwalimu moja kwa moja. Hiyo itakuwa haina pingamizi kwa sababu kutakuwa hakuna viungo wengine wa chini. Lakini pia Diblo Fernandez Mavambo, kwa tetesi zinazoendelea kwenye social media na platform mbalimbali, anaonekana kuwa ni mchezaji ambaye pia kuna malisho mengine. Ukiangalia post ya Elie Mpanzu akamwambia see you next time brother, we shall meet once again. Kwa hiyo kuna namna fulani kama wachezaji wanatakiana maisha mengine baada ya hapa, lakini what I know ni kwamba uvumi bado ni tetesi zinazozungumza kwamba Diblo Fernandez Mavambo anawezekana akawa sio mmoja ya wachezaji wa Simba ambao wataonekana next season. Kwa hiyo kama Konde atakuwa sahihi kwenye kufanya maamuzi, naamini akisajiliwa na Simba itakuwa ni uhalali wa yeye kuingia kwenye kikosi cha mwalimu Fadlu Davids moja kwa moja. Asante sana. Hili la Valentin Nouma na Fabrice Luamba Ngoma, unaweza ukawa unazungumza vitu vitatu kwa wakati mmoja. Kitu cha kwanza ni management ya Simba Sports Club. Kitu cha pili ni Fabrice Luamba Ngoma yeye kama yeye na Valentin Nouma wao kama wachezaji. Lakini kitu cha tatu tunazungumzia management za wachezaji, na maana kuanzia meneja wa timu wa mchezaji mpaka wakala wa mchezaji. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Fabrice Luamba Ngoma, nahitaji kukuletea brand kama ambayo ulikuwa nayo before. Bara la Afrika lilikuwa linakufahamu wewe ni mchezaji wa aina gani toka ukiwa na Wydad. Lakini pia nahitaji kukutambulisha Valentin Nouma, wewe ni mchezaji wa aina gani, kiwango ulichonacho, kwa nini pale Simba Sports Club unakaa benchi na Mohamed Hussein. So unahitaji kujitafuta upya, lakini what I know ni kwamba wachezaji hao wote ni wazuri, bado wana kitu kizuri ambacho wanaweza kukifanya kwenye majukumu currently, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo wakivifanyia marekebisho vitakuwa vizuri sana. Fabrice Luamba Ngoma ameonekana kuwa mzuri zaidi kufanya passing, lakini pia Valentino Nouma ameonekana kuwa mzuri zaidi kwenye kukaba, kupress team, kudribble, kuoverlap, kupiga long balls na mipira mingine ambayo tunasema ni ya usaidizi na kumwaga majalo. Kwa hiyo naamini atakuwa ameona na kiwango kikubwa, lakini kwa nini Simba achezi? Basi ngoja katafute malisho mengine. Lakini kuaga yeye binafsi kunaweza kuwa kuna vitu vingi kama nilivyozungumza, management ya Simba na mchezaji inawezekana kwa kuna shida, lakini pia meneja wa mchezaji na wakala wa mchezaji na mchezaji wamemwambia katafute malisho mapya, lakini vivyo hivyo mchezaji kama mchezaji anaweza kawa amefikiria kwamba no, I have an great profile in Africa, I need to show them how I can express it in the majority. So naamini kwamba wanaweza wakam express Nouma kwa namna nyingine, lakini yeye binafsi amejivalue kwamba ana high standard quality na anahitaji kuonesha kitu kipya kwenye platform yake ya career ya mpira wa miguu.